Kari hapo. Naona neema ya Bwana kubwa juu yake. Njoo. Rika baba. Bwana anakufanya kwa mhubiri wa Injili. Bwana anakufanya kwa mhubiri wa Injili. Naona upako kubwa sana juu yako. Bwana atakutumia na neema itakuwa juu yako. Endelea kukaa chini ya miguu yake na utashuhudia. Pokea neema hii. Pokea. Jina la Yesu. Rikayanda. Kila pazia. Kila pazia. Kila pazia. Kila pazia. Pazia ya uchawi. Pazia zote iliyo mbele yako. Ukitaka kupenya unashindwa. Ukitaka kufanikiwa unashindwa. Kila pazia leo. Leo. Ikoaje? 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 Damu ya Yesu ikuponye. Rita mayata. Korea baba. Oh, shikara basiki. Indara basiki. Bobo shakaya. Riketekeria bobo shikara baba. Damu ya Yesu. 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 Rikaya na bashiki. Damu ya Yesu. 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 Nafuta kila laana iliyozuia maisha yenu kufanikiwa, iliyotesa maisha yenu. Jina la Yesu. Rikayanda na bashiki. Achilia neema juu yako. Neema iwe juu yako jina la Yesu. Reke yanda na bashiki. Robo saka ya baba. Indara baseke lebo shika la baba. Rika yanda na baseke lebo shika. Mungu ananiambia nikwambie. Kesho nikianza kueleza habari ya sanduku utaelewa umuhimu wa madhabahu. Mungu ananiambia nikwambie, jitahidi utafute satani namna yote, uje uone watumishi wa Mungu hapa, ujiunganishe na mali yako. Kuna mahali Mungu anataka kupeleke na utashuhudia. Shekeli basi. Maya takarabushi. Rike masake tekeria. Maya kaya basi. Kata taarifa. Kuna taarifa kutoka mbali. Huyo taarifa ni ya mtu aliyeoa katika kuumwa, ni mwanamke. Lakini napoonyeshwa huyo mwanamke, ninaona kama mtu anayeanza kuwa na ujauzito, lakini naona taarifa sio nzuri. Mungu ananiambia kataa hiyo taarifa juu ya familia yako. Sasa naona taarifa imetoka mbali, lakini unapigiwa simu, unapewa taarifa. Neema iwe juu yako, neema iwe juu yako. Jehova akuepushe na yako kwa jina la Yesu. Leke manata na mashika na makodi ya Neema. Naona mkono wa Bwana juu ya familia yako. Naona mkono wa Bwana juu ya familia yako. Sikiliza. Kesho asubuhi tutakuwa na ibada ya kipekee sana. Lakini jioni kesho tutakuja kwa familia tena. Mungu ananiambia tuje kwa familia mbele ya uso wake. Kuna jambo Bwana atamaliza nasi mahali hapa na tutashuhudia. Masekele baba. Pokea neema. Pokea neema. Mungu wako uliokutesa hautakutesa tena kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu. Kanyaga miguu yako hivi. Kwa muda gani? Miaka miwili. Bwana ameniambia nikwambie miguu yako.